Na umesema amepata ofa Norway katika klabu ambacho cha ligi kuu, na kutokana na situation hii ya klabu inasema huyu ameondoka bila ruksa, absent without leave. Unahisi kuna mafanikio hapo kwa kile anachokiendea, kama kweli amekwenda Norway kwa ajili ya hii klabu, kama hakuna mawasiliano mazuri na klabu aliyotoka?
Utaratibu uko wazi kwamba kama mchezaji ana mkataba, it's obvious kama timu imekuwa interested na yeye katika level ya kumsajili, basi lazima iwasiliane na specific club ambayo mchezaji ametokea. Sasa nahisi hiyo ni issue ya club to club, kwa sababu mchezaji ana mkataba na wale wanamuhitaji, lakini kwa maana ya ofa bado haijawa raised, kwa sababu ofa ni hatua ya mwisho, yaani kwamba we are pleased na hiki kiwango, we are pleased na hii signing, kwa hiyo we are sending an offer kwa ajili ya kumsajili. There is no any offer, kuna invitation.
Okay. Kutoka kwangu Carlos, kuna madai yoyote ya Kibu na klabu ya Simba ya nyuma mkataba huu mpya kusainiwa?
Hapana. Madai kwa maana ya kama kulikuwa na marupurupu au kulikuwa na balances ambazo zilibaki kwenye mkataba wa nyuma, that's what you mean, si ndio?
Yes.
Hapana, hapana. Kibu alilipwa pesa zake zote za mkataba wa nyuma, ingawa kwa usumbufu sana, unajua eh? Ni situation ambayo ilileta makwaruzano sana sana mpaka ikafikia hatua ya, lakini end of the day hakuwa na pending balances zozote kwa ile previous contract.
Sio mbaya. Contract hii mpya.
Contract mpya was fully paid, ilikuwa fully paid, fully attended. Yes.
Okay. Bwana si Carlos bwana, tukutakie sijui saa ngapi sasa hivi huko?
Mapumziko mazuri.